Dauno Dakuzi, you won't believe what former Nairobi Governor Mike Sonko amefanya, na ni kitu ambacho kimewafurahisha Wakenya na kumpa hongera pale. Na hii ni baada ya Mike Sonko kwenda mbele na kuweza kulipa 1.6 million bills pale Mama Lucy Kibaki Hospital, ambapo kuna wanadada ambao walikuwa detained kwa kutolipa pale na walikuwa wamejifungua pale, na Mike Sonko alienda mbele na kuweza kuwalipia baada ya kuona news za hawa wanadada pale kwenye televisheni na pia kupigiwa na daktari ambaye anafanya pale Mr. Mbole, na ikaweza kupelekea Mike Sonko kwenda mbele na kuweza kurescue hawa wanawake takriban ya 100. Na cha kuhuzunisha ni kwamba Mike Sonko aliweza ku reveal kwamba kati ya hawa wanawake 100, wanne wao waliweza kupoteza watoto wao baada ya kuwa detained pale kwa sababu ya place kuwa congested na poor condition pale. Na Mike Sonko baada ya kulipa bill alienda mbele na kuweza kuwafanyia shopping na pia aka organize transportation ya hawa na dada hadi mwakwao, na pia alienda mbele na kuweza kukashifu Nairobi County na Mama Lucy Hospital na pia government kwa ujumla kwa kutoelimisha ama kuhakikisha kwamba hawa wanawake wange sign, wangeregister SHA kabla ya kuwa admitted pale, na ni kitu ambacho kimepokelewa na wengi na pia kumuunga mkono. Tebu tuone video yenyewe, Mike Sonko akiwalipia wanadada bills za kwao pale Mama Lucy Hospital.
Mama Lucy. Okay, start counting this money. Okay. Oh, inside. You can use those two names. Gideon Mbuvi is same as me. We read from the same page. I'm trying to. This is a case I'm trying to sort. Kwenye kesi.
More than 100 new mothers at the Mama Lucy Kibaki Hospital are stranded days after giving birth.
You hold.
They were unable to leave due to unpaid medical bills.
Sure.
Most of the women who spoke to Citizen TV are teenage mothers from Kai.
Sorry? Yes. Fanya hivi, weka John Makau, leta ID yako. Put John Makau, I know why. Wakiona hii jina wanataka kuweka discount. Wanaichukulia political. I put for John Makau.
Haya, thank you. Nataka picha eh. Hakuna shida.
Nice.
Yeah, haya.
Ungesonga.
Wamama wote ni 110 na waendelea kutoka, tuna release hawa hapa kwa tent juu wamejaa. Tunataka waende, inakuwa usiku. It's almost 6. Atuanzie hapa. Wapi gari?
Angalia Huruma Kayole kuja na wale wajapata gari kuja nifuate. Ile Kangundo Road pipe na wakia.
Anaitwa nani?
Anaitwa Dennis Wambua, karatasi zake ndio hizo hizi.
Wacha huyu atasikiza.
So mnazika lini?
Hatuna mpango, tuna pesa.
Mnatoka wapi?
Wamekataa na mwili mheshimiwa.
Mnazika lini?
Hatuna mpango, aliaga jana.
Sio sasa mko kwa mwili mnapeleka wapi?
Yata.
Ndio huyo.
Anaenda wapi? Choka.
Choka ingia hapo. Choka ingia hapo. Choka kwa hiyo gari ndani. Kama kuna nafasi.
Kiasi tuko mando ya na mtoi.
Walipe chakula tu.
Madam. Tulia tu.
Haya,
Wamama
toka toka toka. Oh, get.